Bukoba nyinyi.
Sikiliza. Mheshimiwa JPM, sawa?
Wewe hebu subiri, subiri. Mnabishana nini?
Na huyo anabisha hivi kwamba Tanzania, sawa? Waziri mwenyewe Mbarawa, wao tulisoma naye.
Yule ni mjukuu wangu, maana hata mawazo nilikuwa
Basi ndio nilikuwa namwambia yule rafiki yangu kwamba tunakuzindua meli, tunaingiza kwenye maji, anakataa.
akakataa. Wajaluo bana.
Sema naye, sio hapa tena.
Pana shida. Labda tu nikuambie kwamba tusiende mbali sana.
Sawa.
Mawazo ya kutengeneza meli nilikaa Mbarawa hapa, Samia hapa na mimi hapa, nikamwambia fanyeni mfanye mpango.
Hapa tunapigwa na kitu kizito. Yaani kwamba wale kana nani?
Samia hapa, mimi hapa, Mbarawa hapa, tukamwita Angelina Mabula, tupe ardhi.
Sawa.
Akatupa kuanzia hapa mpaka huko mwisho. Sasa hamtaki, nanyi mnacheka mlikuwepo.
Sasa mama Angelina sawa? Mama Angelina sawa, sawa tukatai. Sasa mama Angelina amegawa ardhi hapa mpaka wapi? Njoo tumsikilize. Sawa, tuendelee. Kwa hiyo
Baada ya kufanya hivyo, nikamwambia vijana haraka sana, fanya mpango, weka chelezo. Wakaweka chelezo, wakatandika vitanda 10, wakapanga plate, wakaanza kuinua mzigo.
Sawa.
Sasa
Ni kweli ile meli na kitanda chake ni cha mninga 6 kwa 6.
Msanii Mbarawa kwenye uzinduzi wa MV Mwanza.
usiseme sita kwa sita, ni kitanda cha chelezo, usije ukawaza mengine, maana akili yako sasa.
Yuko kwenye uzinduzi wa MV Mwanza na
Na Bukoba tutanufaika. Yaani Bukoba tutanufaika sababu hata Mheshimiwa Chalamila sawa atakuwepo, umeelewa?
Sasa
Tutanufaika kwa sababu tutakuwa tunabeba senene, ndizi na lazima waya kwenda Bukoba, lazima maji. Maji ni muhimu.
tunawajua watu wa sifa. Hii ni MV Mwanza na sifa itakuwa inapita, maana itapangiwa.
Zinaenda Bukoba.
Sijakaa kutengeneza ratiba,
Afadhali hilo bibi, isiende kabisa Bukoba.
itakuwa hivi.
Chalamila wanaionea kwa mbele, inapita.
Chalamila mjanja mjanja, tutapita tu tunamsalimia. Asipate shida.
Ni kweli.
Maana mimi nataka kutengeneza ratiba ya njia.
Ehe.
Itapita Zilagula,
Wapi?
Zilagula.
Zilagula. Ehe.
Itapita Yozu. Sasa utaki.
Si ndio nakusikiliza, ehe.
Ikimaliza hapo itapita mpaka kisiwa cha Iramba. Ikitoka kisiwa cha Iramba inapasua moja kwa moja.
Mimi nilikuwa nafikirije huyu hapo sasa. Jamaa langu nilisoma naye huyo kabisa.
Sasa mimi ndio mwasibu, lete usiweke pesa, nizamu.
Bibi. Oho, kumekucha.
Jamani, nizamu ya pesa, nizamu ya pesa, usiweke chini pesa.
Unakuwa tabasamu.
Sasa nizamu ya pesa unaweka chini.
Si huyu hapo Mheshimiwa Mbarawa mwenyewe huyu hapa sasa.
Sasa
Ndio nilikwambia.
Mbarao, sasa sikiliza binadamu.
Tabasamu. Mkuu wa mkoa. Abasi.
Malima. Sasa babu, ule mpango tuliokuwa tumezungumza hapa ni siri, weka nani unaharibika.
Malima huyo.
Haraka sasa tutakutana tutazungumza. Jamani, mjukuu wangu wa mwisho upo?
Umemwona binamu yangu Gachuma?
Ai, Gachuma yupo.
Gachuma.
Binamu yangu.
Sasa mimi
Amepiga bonge la raba.
huyu nani sasa yaani CCM oye!
Hey!
Tanzania safi. Dada yangu mimi sitaki kusema.
Unamuona huyo sasa ndio bosi Eriki huyo hapo sasa. Pacha yangu bosi Eriki.
Jamani wananchi, Tanzania inataka upendo.
Bosi wangu George Musigwa.
Tumependana, Wahaya wamo, Wajaluo wamo,
Msemaji wa serikali wewe sio George Msigwa, sema msemaji wa serikali.
Huyu ni musikali wangu.
Wakuria wamo. Sasa hebu sogea hapo nikwambie.
Mheshimiwa Wile.
Sasa ule mpango tuliosema kule mwishoni
Nimemwona wile Bukoba tu.
Bukoba.
tutekeleze.
Dada Amina Makilagi.
Tekeleze.
Dada Amina Makilagi ni mkuu wa wilaya wa huku, unamjua?
Makilaki. Makilaki dada.
Twende.
Shoga yangu.
Haya twende, lakini mkurugenzi Yahya Sekieti umemwona?
Nizamu ya pesa. Nizamu ya pesa, nizamu ya
Nimemwona.
Yahya Sekieti yuko hapa.
pesa. Nizamu ya pesa.
Bibi twende muda.
Sasa mimi bila kusahau, subiri kidogo. One more 000 stroke mkwaju. DJ, we DJ, naomba kama una Mama Samia yumo humo, namuomba sasa hivi, yaani na jirani yake Diamond. Twanga hapo. Watu hawezi kukaa hivi, wamekaa tu, wamekaa tu. Mashehe mtatusamee.